Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arrahmanir Rahim, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim.
Tunakumbushana kwamba hii talqini ima hii dua tunayomsomea mwenzi wetu huyu, haambiwi huyu, narudia, haambiwi huyu, bali tunaambiwa sisi tuliokuwa hai, kwani mwenzi wetu huyu ameshayaendea yale ambayo ameyatanguliza katika uhai wake, ameyaendea. Hii nimeeleweka? Mafata tayari hapo.
Tayari Fatiha.
Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hapana mola aabudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Naye Nabii Isa ima Yesu anasema katika Yohana sura ya 17 aya ya 3, jirani zangu wanasema mstari wa 3, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, Yesu Kristo uliyemtuma. Hapana mola aabudiwaye kwa haki ila Allah, hali ya kuwa peke yake. Mwenyezi Mungu anasema katika Kumbukumbu la Taurati sura ya 5 aya ya 7, jirani zangu wanasema mstari wa 7. Na Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa alayhi salam, usiwe na miungu mingine ila mimi, hali ya kuwa peke yake, hana mshirika. Anasema Mwenyezi Mungu katika Isaya sura ya 46 aya ya 5,
Twende kwenye taratibu.
ni wajibu tunakumbushana. 46, Isaya 46 aya ya 5, mtanifananisha na nani na kunilinganisha naye ili tuwe sawa sawa? Kila sifa njema ni kamilifu ni zake Mungu, anauisha na anafisha, naye ni hai Mungu daima, mwenye kukuima, bimaana asiyetegemea kitu Mungu, mwenye kutenza nguvu, mwenye uwezo. Mungu ni mbora, Mungu halali na wala hasinzii na wala hafi Mungu, na wala haishi, bimaana hamaliziki, wala hashindwi, wala Mungu haondoki milele na milele. Mwenyesho na utukufu, kheri yote mikononi mwake yenye kudura, naye ni muweza wa kila kitu. Qala Allahu Taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, bimaana itakufa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Naam. Na bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama, bimaana siku ya kisimamo. Faman zuhziha anin nar, basi na alewekwa mbali na moto, wa udkhila aljanna, Na akaingizwa peponi, na kwake mtarejeshwa. Kullu man alaiha fan, kila kilicho juu yake ardhi na mbingu itatoweka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na itabaki dhati ya Mola wako tu mwenye utukufu na heshima. Kwa yakini wewe utakufa na wao pia umma wako watakufa, aambiwa Muhammad. Kisha bila shaka mtashtakiana siku ya Kiyama mbele ya Mola wenu. Ewe mja wa Mwenyezi Mungu, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, kumbuka ahadi ambayo umetuacha nayo katika nyumba ya dunia na umetangulia nayo kwenda katika nyumba ya akhera. Nayo ni kukiri kuwa hapana mola aabudiwaye kwa haki illa Allah, na kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, na kuwa pepo ni haki, bimaana ipo, na kuwa moto ni haki, upo, na mauti ni haki, tunayaona, na kaburi ni haki, tunayaona, na munkari na nakiri haki wapo, na kuulizwa kaburini ni haki kupo, na jawabu haki ni kweli, na hesabu ni haki kweli, na mizani ni haki ipo, na kufufuliwa ni haki kupo, na hodhi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haki lipo, bimaana buri imabirika, na kisasi ni haki, na maombezi ni haki, na njia ni haki, na kukusanywa ni haki, na kumuona Allah aliyetukuka peponi kwa waumini ni haki, watamuona. Na kiyama ni chenye kuja, hakina shaka. Na Allah atawafufua walio kaburini, na kuwa wewe umeridhia Mwenyezi Mungu kwa Mola wako mmoja pekee, na Uislamu kwa ndio dini yako, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma ni juu yake ni mtume na nabii. Hiki ni kituo chako cha mwanzo katika vituo vya akhera, na ni kituo cha mwisho katika vituo vya dunia yenye kutoweka. Kama qala Allahu Taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukukia, fi muhkami kitabi, katika kitabu chake chenye kuhukumu, Al-Aziz Al-Hakim, na kitukufu kilichokamilika. Minha khalaqnakum, kutoka katika ardhi tumekuumbeni. Wa fiha nuidukum, na humo tutakurejesheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka humo tutakutoeni mara nyingine muwe hai. Hivi sasa watakujia malaika wawili watukufu wenye kuwakilishwa, wenye kuhesabu. Basi wasikuhofishe wala wasikuogopeshe, leta maandalizi hapa, wala wasikufadhaishe, wala wasikutishe, kwani wao ni viumbe katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu aliyetukukia. Basi wakikuuliza wakakwambia, nani Mola wako? Nani mtume wako? Nani kiongozi wako? Na ipi dini yako?
Na kipi kibla chako? Nani ndugu zako? Umekufa juu ya itikadi gani? Basi waambie Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu. Wakikuuliza mara ya pili wajibu Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu. Watakapokuuliza mara ya tatu wajibu kwa ulimi mwepesi bila ya hofu na fadhaa, Allah ndiye Mola wangu na Muhammad ni mtume wangu na Qur'ani ni kiongozi wangu na Kaaba kibla ndicho mwelekeo wangu katika ibada na Uislamu ni dini yangu.
Ili ya kuwatoa shaka baadhi ya watu kwa namna alivyopita mapito yake mzee wetu huyu tuliomzoea kikongwe, shekhe wetu tuliokuwa naye muda mrefu, kwa mapito yake namna alivyopita katika kuwasilisha hiyo tarakini. Tuiweke tu katika sura iliyokuwa mzuri ambayo watu wengine hawatokuwa na shaka, isipatikane minong'ono baada ya kuondoka. Na ndio maana tunajaribu kuzungumza. Mzee wetu alizungumza maneno ya mwanzo mazuri kabisa kwamba hii tarakini haswa inawafaa wale waliokuwa hai, lakini hii tarakini imekuwa sehemu mbili kwa namna ya watunzi walioitunga hii tarakini. Wameitunga kwa namna ya kuhitaji makadirio yao kwa kumpenda yule marehemu wao aliondoka, basi wamtoe wasiwasi na shaka kulingana na viumbe waliokuwepo humo ndani ambao watamjia baada ya sisi kuondoka. Asiwe na hofu nao, awaone ni viumbe kama miongoni mwa viumbe wengine. Yaani ni naswaha za kumnasihi yule marehemu. Lakini kingine ni kutupa sisi tahadhari kujua kwamba umauti haki upo, lakini barabara ile sirafa ipo, na mengine mengi ambayo shekhe hapa ameweza kuyasema kwamba yanatuhusu sisi tuliokuwa hai. Huyu yakini yake kashaona, kajua kwamba kifo kipo kimemkuta, lakini mengine mengi yote ameshayaona pale roho ilipokuwa inatoka. Kwa hiyo yeye maelezo yake ni kama mawaidha kutunaswihi sisi pamoja na kunaswihi huyu marhum. Unaweza ukawa na shaka, vipi aweze kuyazungumza haya maneno kwa lugha ya Kiswahili? Kwa nini asizungumze katika lugha ya Kiarabu? Hili nalo linaweza likawa na shaka. Tulitoe tu shaka yake kwamba maiti anafanyiwa mambo mangapi? Manne. Ndio maelezo tuliowekewa na Mtume Muhammad kwamba sisi ni kiigizo chetu Mtume Muhammad, kwamba tunaiga kupitia kwake maagizo yake kwamba maiti, mtu akifariki tu anafanyiwa mambo manne. Jambo la kwanza kukafini, kwa maana ya kuweza kumwandaa, lakini pia aveshwe sanda. Ila pili. La tatu aswaliwe, yote tumeyafanya. La tatu ni kumstiri katika ndani ya kabri. Hayo manne yatakayofuata yote ni nyongeza tu ya mambo katika kuyaweka sawa majambo. Mambo yake ni manne. Kwa hiyo kusomewa tarakini inatosha na kutosoma kabisa tarakini inatosha. Yote mawili yanafaa, na ndio maana tumepata akida tofauti, misimamo ya watu tofauti. Kuna baadhi ya watu kwa wale watu wa Kilwa wanajua kuna chimumuna kimya kimya, kuna wengine wanasema la ilaha illa Allah huku wanakwenda, lakini wapo wengine wanasoma tarkini, lakini wengine wanakuambia tarkini ya nini? Mtu anatakiwa maandalizi yake mwenyewe. Kama hajajiandaa yeye, maneno yako yatamsaidia nini? Maneno yako ya kumwambia usiwe na hofu hawezi kumsaidia. Lakini kama kajiandaa mwenyewe, hata kama wewe hujamwambia, atakuwa hofu hana, kwa sababu yupo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye atakaweza kumtoa hofu hiyo. Kwa hiyo tarkini inabaki kuwa ni kitu tu, wala kikiletwa kwa lugha yoyote hakitakuwa na shaka, kwa sababu ni ujumbe unayekwenda kwa marehemu, ni ujumbe unayekuja kwetu sisi tuliokuwa hai. Tumeelewana vizuri? Bado unaweza kuwa na shaka tena, vipi alitumia Mathayo na Wakorinto? Yanaweza akakujia hayo. Huyu yupo katika waadhi, anawanasihi watu, sisi tuliokuwepo, anatunasihi na yale maandiko ni hiyo hiyo. Tukisoma Qur'ani, Qur'ani ina Taurati, Qur'ani ina Zaburi,
Qur'ani ina Injili, Qur'ani ina Furqani yenyewe, ina vitabu vinne. Hivi vyote tunavitumia, hivi vyote tunavitumia kutoa maandiko katika Taurati kwa Kiswahili. Hakuna tofauti na mtu kuitoa Taurati ile ile katika Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo alichokifanya ni kuweza kuleta lugha ya Kiswahili kwa watu wengine kupata ujumbe huu, ujumbe kufika. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo chochote kilichofanyika hapa hakina shaka yoyote na dalili zipo, mwenye shaka atufate. Wa maalaina, hilo la kwanza. Lakini la pili,